Mwache asome,
Nataka asome mwanangu, nataka asome.
ana haki ya kujiamulia.
Ni.
Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema kutoka mkoani Mwanza. Ndugu wananchi wa jimbo la Sengerema, wilayani Sengerema, mkoa wa Mwanza, tafadhalini sana wapelekeni watoto wenu waliofaulu kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza, na muhakikishe watoto wote ambao wanasoma sekondari wanahudhuria shuleni kuondoa utoro katika shule. Wananchi wa Sengerema, kwa mara ya pili narudia tena kuambia, serikali ya awamu ya sita imewekeza pesa nyingi sana katika miundombinu ya shule za sekondari. Tumejengewa madarasa mapya, tumejengewa shule mpya, lakini tumejengewa vyoo ikiwemo pamoja na madawati. Mtaifedhehesha serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushindwa kuwapeleka watoto shule wakati mambo mengi yamerahisishwa kwenu. Kama una tatizo lolote la kifamilia, kama una tatizo lolote la kiuchumi ambacho itakuwa ni sababu ya wewe mtoto wako kumpeleka shule, tafadhali sana nenda kamuone mkuu wa shule husika badala ya kumweka mtoto wako nyumbani. Swala la kukosa nguo, swala la kukosa viatu, mpeleke mtoto wako, atakwenda akasikilizwe hizo changamoto, ataendelea kusoma wakati wewe ukitafuta namna ya kuondoa tatizo hilo la kifamilia. Wazazi, elimu ni haki ya mwanao, iko kwa mujibu wa katiba. Kutokumpeleka mtoto wako shule ni kosa la kisheria. Serikali wilayani Sengerema kupitia mkuu wa wilaya wa Sengerema Seni Ganga, mimi mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema pamoja na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Sengerema Mheshimiwa Yanga Makaga, tukiwa chini ya mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Sengerema Maki Agustini Makoe, tumeanzisha kampeni ya nyumba kwa nyumba kuhakikisha watoto wote waliofaulu kuingia sekondari wanakwenda sekondari. Ni aibu hadi leo hii watoto tunakwenda wiki ya tatu, watoto waliofaulu kuingia sekondari ni asilimia 35, jambo ambalo halikubaliki. Tumeamua kwa pamoja kupitia waheshimiwa madiwani, waheshimiwa makatibu tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji kuhakikisha zoezi hili tunalisimamia kwa nguvu kubwa. Pamoja na hilo, sambamba, wanafunzi waliofikia umri wa kwenda kuandikishwa kusoma darasa la kwanza, madarasa ya awali, wahakikishe wamepelekwa shule. Hakuna vizuizi tena vya ada katika shule zetu za msingi na sekondari. Hatutakubaliana na mzazi yoyote kumweka mwanaye shule kwa ajili ya kwenda kusaidia shughuli za kilimo. Hatutakubali watoto waende kusaidia shughuli za uchungaji wa mifugo, lakini kwa ziada watoto kuachwa nyumbani kama walezi wa familia wakati si haki yao, ni muda wa kwenda kusoma. Hatutakubaliana na hilo jambo. Nitawashukuru sana wananchi wa Sengerema kama mtaunga mkono kampeni hii ya kumpeleka mtoto wako shule.
Mwache asome,